Huyu daktari mimi namwambia naumwa kifua, nielewi. Ananiambia oh, niende nikamchukue mwenza wangu. Mwenza wangu wa nini? Watu wanakuja kuzungumzia masuala ya faragha hapa. Huyu daktari mwenda wazimu. Mimi nilikuwa nataka cheti. Hayo masuala mengine mimi hayanihusu. Huyu mke wangu mimi namtoa wapi? Hivi huyu daktari anajua mimi sina mke? Mimi nipo nipo tu. Naangalia angalia. Nipo naupimishia. Eh? Daktari huyu bwana, labda nikamchukue mama yangu. Sasa nimchukue mama yangu nije nipime kifua? Mimi Bili mtu mzima nije nipime kifua? Huyu daktari atakuwa amechanganyikiwa wallahi. Ah, na huku ukienda kwenye mafamasi yetu hata wakupi dawa, wanakuambia nenda kalete cheti cha daktari. Cha kazi gani cheti cha daktari? Hawa ni aje? Ah, ngoja nikamkatie mtu kidogodogo nipate hizo dawa niendelee na shughuli zangu. Maanake naona daktari ameleta mlolongo mrefu, ana complicate maisha kama mtu anataka kujinyonga. Mtu anayetaka kujinyonga ndo anakujaga na mambo yote haya. Ah, na mimi nakohoa vijambo visije vikapita hata hapa mbele ya watu. Ngoja niondoke zangu huko maskani, nitajua mwenyewe nini cha kufanya.
Mama, shikamoo. Mbona umeniita? Kuna tatizo mama yangu? Najua mambo yote yako vizuri, hakuna kitu chochote. Mama, vipi unaendeleaje mama? Mbona hauna furaha? Na umeniita asubuhi yote hii. Unajua nilikuwa nataka nijiandae sasa niende kazini. Na baba kule aliniambia kwamba kuna kazi ambayo natakiwa nikamilishe kabla haijafika saa 7. Niambie mama. Una kazi gani ambayo unataka nikufanyie mama? Unajua we ni sawasawa, yani ni mama yangu. Haujanibeba katika tumbo lako lakini umenilea. Kwa hiyo chochote unachokisema mimi nitakitekeleza. Niambie mama, una shida gani asubuhi hii?
Hivi Peter, unajua ndugu yako anaumwa? Unajua ndugu yako ameenda hospitali? Eh? Hata unaulizaga habari za ndugu yako anaendeleaje? Ama ni huyu mwanamke wako anakupeleka kata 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 kwa sababu hujui kufikiria, unaenda tu. Peter, hivi unajua mimi sijakubeba katika tumbo langu, lakini nimekulea kwa mapenzi yote. Hakuna sehemu ambayo nimekubagua. Eh? Hivi unalijua hilo? Na sikutaka kukubagua kwa sababu nilijua hata hakuna mtu wa kukulea. Peter, nilitegemea unirudishie fadhila, lakini naona sasa na wewe unaanza kumfuata mke wako. Umekaliwa na mke wako, yaani mke wako ndo akisema ngwe na wewe unasimama. Sasa hivi ndo umeanza kumfuata mke wako, unaleta tabia mbaya za mke wako, si ndio? Peter, kumbuka mahali ambapo mimi nimekutoa. Nilikuwa nateseka, lakini sijawahi kukubagua hata siku moja. Wewe kwa nini unambagua ndugu yako? Ha? Umeshindwa kumfuata hospitali eti kasi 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 kasi. Hizo kazi haziwezi zikasubiri.
Mama, Bili ni mtu mzima, anajielewa, anajiweza mama. Sasa mama, mtu akiumwa na kifua ndo wote tukajazana hospitali eti kwa sababu anaumwa? Mama, mimi sijasahau fadhila zako na hata siku moja sijawahi kukukosea, lakini kazi baba aliyonipa ni ya muhimu zaidi. Angekuwa amezidiwa, tungesema kweli amezidiwa, wote twende tukamwangalie, lakini hata tukienda mama, tunaenda kumponya. Kwani ana shida gani? Anaumwa na nini? Kwa sababu mimi aliniambia anaumwa kifua, nikamwambia haina shida. Kifua kinatibika si dakika 0 tu mamangu. Kwani tatizo liko wapi? Mbona maneno yote hayo mama, wakati unaweza tu ukatuambia vizuri?
Hey, kirua lele. Heye, yaani ni bora ufuge ngedere ukae nazo huku nyumbani, hata paka na mbwa yatakupa ushirikiano kuliko uchukue mtoto wa mtu ukae naye. Yaani mtoto wa mtu hey, atakupanda huko kichwani, atafanya namna ambavyo anataka. Hebu angalia jamani, mimi nilimlea, nikajaribu, nikaweka mambo yangu yote pembeni, nikakaa nikalea, nikasema sasa nalea watoto wa shemeji yangu marehemu. Hey, angalia namna ambavyo wananijibu na nguvu wanapata ya kuzungumza. Hebu angalia sasa. Hey, jamani, bora hata ningefuga paka zikalia ngwa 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 zikanisaidia hata kufukuza mapanya kuliko hiki ninachokiona leo. Kwa hiyo wewe mwenzako akiumwa na kifua, hiyo sio ugonjwa, anaumwa na kifua. Unaona kakako anabanja, eh? Mdogo wako, hata sio kakako, ni mdogo wako, eh? Ana thamani sasa hivi kwa sababu tumesha kusaidia ukaweza kusimama kwa miguu yako yote miwili, si ndio? Eh?
Mama, tumefika huko saa ngapi? Mama, kwani kutulea ilikuwa ni dhambi mamangu? Mimi nashukuru kwa malezi ambayo umenipatia, lakini bado isiwe sababu ya kutupeleka kama punda. Mama, hebu angalia, kuna mtu alikuwa anakutii kama pendo, lakini umemfanya vibaya. Umefanya mpaka anajisikia kama yeye kama ni sio mtu tena, ni mnyama. Angalia namna ambavyo anavyokujibu sasa hivi. Angalia namna ambavyo ananilazimisha hadi nikatafute nyumba.
Mama, kwa nini tusiishi kwa upendo? Kwa nini nyumba imejaa ugomvi kila siku? Mbona baba yeye huwa afanye hayo yote? Kwa nini ni wewe tu mama? Haya mama, kama unaona kuishi na paka na ng'ombe na mbuzi ni sahihi kuliko sisi, ni sawa, hakuna shida. Haya, ngoja niende kazini.
Nimsubiri huyo mume wangu aje aniambie ni kitu gani ambacho anaongea na mama yake muda wote huo. Na nione amenibadilishia uamuzi wangu. Nimeshamaliza na sasa hivi hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote. Akili kichwani mwangu. Nimeitumikia sana hii familia. Kwanzia nimefika hapa, wananilipa nini? Ni dharau, fedhea, masimango na yani kila aina takataka iko katika hii nyumba. Kila aina uchafu. Ukigeuka hivi mama mkwe ana wewe, ukikaa hivi mama mkwe ana wewe. Hatupumui. Haya, akae na huyo mtoto wake Bili. Tuone sasa watakavyofanya kazi. Maanake hata shemeji mwenyewe simuoni. Yeye na mamake kwanza haziendani. Yeye anaongea hichi, mamake anaongea kitu kile. Hathamini hata watu wanaokaa katika nyumba yake. Najua nimefanya makosa mengi sana kwa kumkingia kifua huyu mama. Lakini kwa sasa hivi sitofanya tena huo upuuzi. Yaani nimefika mwisho wa akili zangu mwenyewe na sitorudia tena hata siku moja. Ni lazima aelewe msimamo wangu uko wapi. Pendo sitetereshwi wala kusiki kupelekeshwa pelekeshwa tena.
Wewe ulikuwa wapi? Sikiliza nikwambie, nimemwona Hadija akimpa mke wangu pesa, mapesa mengi mengi. Yale mapesa ni ya nini eh? Yaani Hadija anampa mke wangu pesa wakati mimi niko hapa siku zote nakaa na nyinyi hamjanipa pesa. Zile pesa ni za nini eh? Wewe amekwambia Hadija ni za nini? Hebu nimwagie hako kaupuyu. Unajua huku mjini kuna kaupuyu upuyu, na mimi nije niombe pesa. Kuna uwezekano huko ndani kwa Hadija kuna magunia ya pesa. Hey, kuna magunia ya pesa. Na sivyo naenda kumwambia yule mama mkwe kwamba Hadija anatembea na mume wake. Nifungeni mdomo. Mimi nimwambia nifungeni mdomo nyinyi. Oh, hamnijui vizuri. Nikishapiga mbili tatu za kwangu, yaani naenda kutapika, natapika mayai, natapika mahindi, natapika mchele. Ye? Wewe niambie, ama unaenda kuniletea na mimi fungu langu? Sasa hivi nalisubiria. Hey, nikawashtua wazee wenzangu nyongo.
He? Mjomba, unachelewa wapi rafiki yangu? Yaani leo umeongea maneno ya kiutu uzima. Umeongea maneno mazuri. Yaani maneno ambayo umezungumza sijui nikwambie maneno aina gani. Hadija ndo kitu ambacho anakitaka mjomba. We tabia ya kipemba unayo. Mjomba unasubiri nini? Nikuonge mapesa ukaseme hayo. Hayo maneno ya busara. Ukamwambia yule mama, Hadija mwenyewe kachoka kukaa Saidi Saidi wanaita sijui Saidi Kibing sijui Saidi nini. Hadija kachoka kukaa humo sijui wanaita Saidi mke wa huko pembezoni pembezoni huko, amechoka. Anataka ajulikane, haki zake zifahamike. Sio leo na kesho kutwa ule mzee amekufa, basi Hadija atakwenda msibani kulia vizuri, anashindwa. Hadija anataka mambo yawe wazi. Kwa hiyo sikiliza nikwambie mjomba, utakuwa umenisaidia sana mimi kama mama mtu, kwa sababu nilikuwa nimepanga niende kule nivipige vya kwangu, nivae dira langu, niende nikamshtue yule mama ubongo. Haya mjomba, nenda basi, ukirudi mimi nakuja. Wow, Rosie, umefanya kitu kizuri sana. Yaani Rosie, wacha nikwambie, duka lako zuri mwenzangu, duka zuri, yani umefanya jambo la msingi kama kitu gani sijui nikwambie. Hadija nakupongeza, nakupongeza tena nakupongeza sana. Natamani hata nikupigie makofi kwa stage ambayo umefika. Kwa duka hili, duka zuri, duka limejaa, duka umepangilia vizuri. Sikujua kama Rosie mdogo wangu una akili za namna hii. Angalia sasa mambo ambayo umeyapata. Ungekaa pale ungeosha vyombo na kupiga deki mpaka nakwambia mpaka huo mgongo uparame. Wewe unafikiri ule mama mkwe ana muda na wewe? Wacha nikwambie, kuna kitu nilikuwa sijawahi kukwambia hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kukwambia. Mimi ni mke mdogo, natembea na babake Bili. Babake Bili mimi ni mume wangu. Na sasa hivi nataka taarifa zote zimfikie ule bi mkubwa. Najua atakufa kwa kiwewe, lakini sasa hivi unafikiri najali kujificha ficha nini? Kisa nijibane nini? Kama nabana kijambo kisa nije niumwe na tumbo. Haku mwenza. Bure nanga. Hadija usiniambie. Yesu, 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 Yesu. Hadija unatembea na babako. Hadija, yule alikuwa sawa na babako jamani. Yaani Hadija ndo maana mimi nilikuwa nashangaa, yani wewe ukiongea tu yule mzee, namna ambavyo anavyokuangalia ile macho ya legelege dengu dengu, yani macho yamerendemka amelegea kama jinsi amepata ugonjwa wa kuharisha. Yesu, nikajua tu hapa kuna namna. Hadija, Yesu Hadija jamani, sikujua Hadija jamani wewe unapiga faster. Hadija umeupiga mwingi unajua. Ya. Yule mzee sasa ndugu yangu umekuwa bilionea. Ye, mama yake bilia akijua nakwambia. Yaani ataruka kama kitangalili. Atarukia huku atarukia kule, atarukia huku atarukia kule.
Hey, namuona yule mama namna ambavyo atakavyojinyonga kwenye mpapai. Sijui atajinyonga kwenye yale mambo ambayo anayafuga, sijui atajinyonga kwenye yale mabanda ya ng'ombe. Mimi hata sielewi atakapojinyonga. He, Adija, yaani yule mzee ana macho ya juujuu. Yaani amekuona mtoto mzuri umerendemka namna hiyo, akaona hapana, huwezi kuenda tu hivyo. He, kumbe baba na mtoto wameshia kitu kimoja. Duniani kuna mambo. Oho. Mdogo wangu sikiliza nikwambie, mjini tunaishi kwa mipango babu we. Baba yangu, yule babangu yule angekuwa ananitamani kweli, ananiekea macho juu juu. Baba mkwe nilikuwa nikienda nikitaka kitu chochote baba mkwe aninyimi. Na kwa taarifa yako hivi tunavyozungumza, nina maduka yangu mawili. Upo? Nina nyumba ambayo baba mkwe amenijengea na nina kausafiri kangu ambapo baba mkwe kaninunulia. Watu mlikuwa mnajiuliza sijui napata wapi pesa. Ah, kumbe pambe. Mjini kuishi kwa akili babu we. Wewe ulitegemea nikae pale Bili anipe nini? Anipe magonjwa. Bili kutwa kucha anaruka. Mimi Adija mcharuko, lakini kuruka kule mwenzangu sijawahi. Nilivyotoka tu pale nikaenda kujicheki, niko salama, niko safi, niko vipi? Nikajikuta mtoto safi clean kama maji ya uhai. Nifanye nini sasa? Yaani nimetulia kama maji ya mtungi, na pale kwa baba mkwe yule ndo roho yangu. Ndo maana sasa hivi nataka yule mke wake ajue kabisa kwamba baba mkwe ndo roho yangu. Ye mke mkubwa, mie mke mdogo. Nimekubali. Kere kere kere. Yesu. Mimi sielewi. Dadija, sikiliza nikwambie. Yeye yule mzee na ule upara unakuaga unaufunika ama ile macho unayafunika ama ni kitu gani? Yaani ukimwangalia hivi baba yake Bili na wewe una au kile kitu Dadija, sio kwamba nakukosea heshima, najua hapo katikati umejua kabisa mimi nataka kusema nini. Unafunikaga ile macho yake ama ni nini? Maana yake kuangalia hivi hata Dadija uone aibu jamani. Yesu Dadija. Yaani leo nimeshangaa. Nimeshangaa, nimeshangaa tena nikashangaa. Hizo habari nataka mimi mwenyewe nikampatie ule mama mkwe. Nataka nikampatie mama mkwe afe na kioro. Akija huku wewe una maduka. Akija huku mimi nina kaduka. Yaani mama mkwe hapo mikojo itakuwa imembana nili pere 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 pere. Mimi hata sielewi. Atajua mwenyewe.